Sasa tukupitishe katika yale yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti leo Novemba 23. Mkononi nina gazeti la Majira, gazeti la Jiji na gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Nipashe nikishirikiana na Florence Mavindi. Florence, una magazeti gani na pengine karibu uanze nayo?
Na mimi nitaangazia gazeti la Uhuru, Mwananchi, Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Fahari Yetu. Lakini pia muda mwingine nitaweza kuongeza gazeti la Habari Leo.
Karibu.
Nianze na gazeti la Uhuru ambalo linasomeka wanafunzi elimu ya juu ni kicheko tu, wafurahia mikopo kutolewa mapema kuliko ilivyo kawaida, waahidi kutomwangusha JPM, wapania kusoma kwa bidii. Ripoti nyingine ni ambayo inasema saratani shingo ya kizazi ya watishio, wagonjwa wapya 9772 hupatikana kila mwaka, ikiwa ni sawa na wastani wa watu 59 katika kila watu 100,000. Habari imeambatana na habari picha ikimwonyesha makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akimkabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 100 mkurugenzi wa taasisi ya saratani ya Ocean Road, Dr. Julius Mwaitenanga, iliyotolewa na benki ya NBC kwa ajili ya kuchangia mapambano dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake baada ya mbio za marathon kwa ajili ya kuchangia fedha hizo zilizokuwa zimeandaliwa na benki hiyo Dodoma hapo jana. Pia kuna habari ambayo inasomeka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge amewataka baadhi ya wakazi wa eneo la Kunduchi Mtongani kuhama. Ripoti nyingine ni ile ambayo inasema mawaziri wa Dr. Hussein Mwinyi waanza kuchapa kazi kwa staili tofauti, lakini kuna ripoti ambayo inasema mke akubali kuachika lakini sio kuacha pombe.
Akubali?
Kuachika lakini sio kuacha pombe.
Pombe ni tamu sana bila shaka kwa msemo ulioweka. Ni mimi.
Ameamua kuchagua hivyo.
Mimi nina gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ni Magufuli aendelea kuchekecha wabunge, ni katika safari yake ya kusuka baraza la mawaziri. Wengi watabiri litakuwa la kikosi kazi litakaloleta matokeo chanya. Katika ukurasa wa 4 habari hiyo utakuta kwa kina. Afungwa jela miaka 60 kwa kubaka mwanafunzi. Afungwa jela miaka 60 kwa kubaka mwanafunzi. Kuna utani unaendelea kwenye mitandao ya kijamii, unaambiwa ukimwona mwanafunzi mtazame binti huyo kama ukuta wa gereza. Kwa hiyo ndio habari hii, afungwa jela miaka 60 kwa kubaka mwanafunzi. Epuka sana hilo. Bweni la ungua moto, wanafunzi 100 wanusurika. Habari kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Ngorongoro Heroes ya ichapa Djibouti 6-1. Habari kwa kina katika ukurasa wa 24. St Anne Marie yataja siri kuongoza da miaka 6. Katika ukurasa wa 11 utakuta habari hiyo njema kabisa ya wanafunzi katika shule ya kutoka shule ya St Anne Marie kuongoza. NEMC yatoa maelekezo katazo vifungashio vya plastiki. NEMC yatoa maelekezo katazo la vifungashio vya plastiki. Habari kwa kina katika ukurasa wa 11. TBS yateketeza vipodozi vya zaidi ya shilingi milioni 125. Vipodozi vya zaidi ya shilingi milioni 125 vyateketezwa. Kwa hiyo kama wewe ni miliki na vimeteketezwa, uangalie namna nyingine siku nyingine. Mimi ni kamilisha na gazeti hilo la Majira. Florence, gazeti lingine?
Gazeti la Mwananchi linasomeka kilio kwa wanafunzi waliofutiwa matokeo ni ya mtihani wa darasa la saba waliobainika kufanya udanganyifu. Wazazi na wadau waiangukia serikali wakiomba kutoa nafasi nyingine kwa watoto hao. Idadi ya shule zilizobainika kufanya udanganyifu wa mtihani ya kumaliza elimu ya msingi mwaka 2020 ni 38, lakini 1059 idadi ya watahiniwa waliobainika kufanya udanganyifu kati ya watahiniwa 1,023,950 waliofanya mtihani huo. Lakini wadau wachambua hatma ya upinzani nchini, undani ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Polisi adaiwa kupora kasha la huduma ya kwanza. Pata nakala yako utafahamu kiundani zaidi. Lakini kuna ripoti ambayo inasema wanafunzi wanusurika moto shule ya Loreto ni ya jijini Mwanza huko. Lakini tunaona jukwaa la fikra tumepiga hatua safari ya haki za watoto wanawake bado. Kufahamu ndani ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Habari kubwa, Dr. Mwinyi awasha moto kwa mawaziri wake, atoa maagizo 13, asiyeweza hana huruma naye, asisitiza neema wala rushwa, wezi wasithubutu. Samia asema wanawake pimeni afya mapema. Habari kwa kina katika ukurasa wa 4. Jela miaka 60 kwa kubaka mwanafunzi, katika ukurasa wa pili. Habari kwa kina utapata waathirika wa volkano da kupewa viwanja. Habari kwa kina katika ukurasa wa pili. Tutakupitisha kwa kina tena katika sehemu ya pili ya udondozi wa magazeti, lakini kuna habari inasema wabunge 10 waliovunja rekodi uchaguzi mkuu mwaka 2020 katika ukurasa wa 15. Hii ni Jambo Tanzania, mapitio ya magazeti ndio natamatisha sehemu ya kwanza ya Jambo Tanzania.